DR. Ian Tumusime,
Jina langu naitwa Dr. Ian Tumusime
right from Africa,
kutoka hapa Afrika,
in the state of Rwanda.
katika nchi ya Rwanda.
I am the leader and the president of this organization,
Mimi ni kiongozi na ni rais wa huduma hii
I Light to the Nations
ikiitwa Nuru kwa Mataifa kwa hapa Afrika.
in Africa. I am so delighted to be in Tanzania, especially in Singida,
Nimefurahi sana kuwa hapa Tanzania, hasa hapa Singida,
because Singida has a great history.
kwa sababu Singida ina historia kubwa,
And the history is that God loves you.
na historia ni kwamba Mungu anawapenda.
We've been to other regions of Tanzania,
Tumekuwa kwenye mikoa mingine ya Tanzania
and this time it's Singida.
na majira haya ni kwa ajili ya Singida,
And we love the Singida people.
na tunawapenda watu wa Singida.
And today we had a community work.
Na leo tulikuwa na kazi ya kijamii,
But Singida, it's very unique.
lakini Singida ni ya kipekee.
We've been moving to the markets and bus stands
Tumekuwa tukitembea kwenye masoko na kwenye stendi za mabasi
as a Light to the Nations and the churches in Singida
kama huduma ya Nuru kwa Mataifa na kanisa la Singida
to do the community work cleaning.
kufanya kazi ya kijamii ya kusafisha.
But what shook us in Singida,
Lakini ambacho kimetushtusha hapa Singida ni kwamba ni safi kwa Yesu.
it's clean. We are an evangelistic ministry.
Sisi ni huduma ya kiinjilisti.
This ministry is led by Dr. Dana Morey
Huduma hii inaongozwa na mwinjilisti Dana Morey kutoka jiji la Chicago, Marekani.
from US Chicago. So African headquarters are in Rwanda,
Kwa hiyo makao makuu kwa hapa Afrika yako Rwanda,
and I become to be the leading pastor.
na mimi nimekuwa kama mchungaji kiongozi.
So we do go to many different countries of Africa
Kwa hiyo huwa tunakwenda kwenye nchi mbalimbali za Afrika
to take the same mission and campaign.
kuchukua lengo lile ambalo limetupeleka.
As you know, around the globe,
Kama unavyojua hapa duniani
there is so bad news around there.
ziko habari mbaya sana, habari za vita, habari za kuachana ndoa nyingi,
The news of the war, the news of the divorce, the news of the coronavirus.
habari ya korona.
So as a Light to the Nation, together with the church in the city,
Kwa hiyo kama Nuru kwa Mataifa pamoja na makanisa mjini,
we try to take hope and love of God
tunajaribu kuchukua upendo pamoja na ahadi za Mungu ambazo ameahidi kwa kutumia magari yetu kuhubiri kwa watu,
by using our trucks to preach to the people, and we win them to the Lord. To the Lord.
na tunawaleta kwa Bwana.
So that's what we call preaching the gospel with the aim of letting people to come to know the Jesus.
Hicho ndicho tunachokiita kuhubiri Injili na kuwafanya watu wamjue Kristo.
And another three thing, we do community work as we reach the community.
Na jambo la tatu, huwa tunafanya kazi ya kijamii tukikutana na jamii namna hii.
Like in Mwanza, we worked in the market
Kama kule Mwanza tulifanya kazi kwenye soko, kwenye soko la Igoma.
of Igoma. We painted it, we cleaned the market, and after the government getting these people from the street,
Tuliweza kulipaka rangi, tuliweza kusafisha soko. Na baada ya serikali kuchukua hao watu kutoka kwenye mitaa, wale ambao wanalandalanda mitaani,
the vendors of the street, they chose that market to be one of the special market for the people from the street.
waliweza kulichagua hilo soko kuwa ni soko mahili kwa ajili ya watu wanaotoka mitaani.
And now this market is being used by the people.
Na sasa ninavyozungumza hilo soko linatumiwa na watu.
So why are we doing all these things?
Sasa kwa nini tunafanya haya mambo yote?
We believe God created us in three ways.
Tunaamini Mungu alituumba katika njia tatu,
A man, a human being, is a spirit,
kwamba mwanadamu yeye ni roho, yeye ni nafsi na yeye ni mwili.
is a soul, and the body. Whole human being
Kwa hiyo mwanadamu yeye kwa ukamili wake anakuwa amebadilishwa kabisa,
is totally transformed, completely, totally reached out by the gospel.
yaani anakuwa amefikiwa kabisa kwa ukamili na Injili.
This is the way we have come.
Hivyo ndivyo tulivyokuja,
And we want to appreciate the government of Tanzania
na tunapenda kuishukuru serikali ya Tanzania
for everything they are doing to reach out the community.
kwa kila jambo alilolifanya kuifikia jamii, lakini hasa
But mostly, we want to appreciate the church in Singida
tunapenda kulishukuru kanisa la hapa Singida kwa kuja kwa pamoja,
for coming together to work and really put the unity and love to the people.
kwa kuja kufanya kazi na kuweka umoja baina ya watu.
I want to invite everyone to the crusade that is coming starting on 27th.
Napenda kumwalika kila mtu kwenye mkutano unaokuja unaoanza tarehe 27.
Now, so many people say this for excitement, but you will tell me after the crusade.
Sasa watu wengi wanasema mambo mengi, lakini utaniambia mara baada ya mkutano.
Kwa jina anaitwa Gaspar Mdimi, ni askofu wa makanisa ya Tanzania Assemblies of God, lakini nafasi yangu kwenye mkutano huu, mimi ni mratibu wa mkutano huu. Tunayo sababu za kumshukuru Mungu kwa ajili ya wageni hawa ambao wametuijia katika mji wetu, lakini siku ya leo ilikuwa ni siku maalum sana ambayo sisi tulikuwa tumeshirikiana na hawa Nuru kwa Mataifa ili kuweza kufanya usafi katika mji wetu wa Singida. Tumekuwa tukisema kwamba sisi tunaamini kwamba uchafu Unaletwa na shetani, roho za kishetani. Kwa hiyo uchafu una connection na ama una muunganiko na shetani. Kwa hiyo tunaposafisha mji inamaanisha kwamba katika ulimwengu wa roho pia tunasafisha watu nafsi zao ama mioyo ya watu wa Mungu katika mji huu. Nashukuru sana kwa ajili ya huduma hii ya Nuru kwa Mataifa ambao wameshirikiana na sisi bega kwa bega, wamekuwa pamoja na sisi, na sasa tuna jambo kubwa linalokwenda kutokea tarehe 26 tutakuwa na matembezi ya Yesu ambayo yataanzia katika kanisa la FPCT Kibaoni. Tunawaalika watu wote, washirika wote na wakazi wote wa mji wa Singida. Lakini pia tutakuwa na mkutano huu ambao unafanyika kwa ushirika wa Nuru kwa Mataifa pamoja na makanisa ya Kipentekoste, yani CPCT.
Swala la usafi ni swala la kimungu, maana Mungu anaanzia ndani kuja nje, lakini mwili na roho ni vitu vinavyoambatana pamoja. Na roho mbaya ikiingia kwa mtu, la kwanza kutambua kwa nje ni uchafu. Anashindwa hata mwenyewe kuwa msafi katika maisha yake. Hii ni roho chafu imeanza kuingia. Na mimi nataka kuiomba jamii tudumishe roho ya usafi. Na roho ya usafi ni roho ya kimungu tangu mwanzo, maana Mungu ni msafi, ni mtakatifu, na inahitaji watu wasafi walio watakatifu ambao wamejitenga. Mfano mdogo, mtu akichanganyikiwa na akili au anakuwa labda kichaa na nini, anakimbilia kwenye madampo, anakula vitu ambavyo vimetupwa, vitu vichafu. Lakini siku zote mtu mwenye akili nzuri na mwenye heshima siku zote anapenda usafi katika maisha yake. Maana yake ana roho njema ya kimungu inayokuwa ndani yake.
Tunashukuru kwa umoja wenu, umoja wa makanisa ya Kipentekoste kututembelea, kutusaidia mambo ya usafi, na ni kweli tumeshukuru na limepokelewa na uongozi wa stendi, kwa maana kwamba haijawahi tokea watu kama nyie kuja kusaidia, pamoja kwamba huwa tunashirikiana na uongozi wa stendi kufanya kazi, kufanya usafi hususan kwenye mwisho wa mwezi. Lakini kwa ujio huu tumefurahi mpaka hata watu wadau wetu, mawakala, makago waliopo ndani wamefurahia huduma hii.
Kwa majina yangu naitwa Shuk Charles Kaishwa, ni kaimu mkuu wa idara ya usafi na mazingira Halmashauri ya Manispaa ya Singida. Kwa niaba ya mkurugenzi wa Manispaa ya Singida, kwanza nitoe shukrani zetu kwa dhati kabisa katika umoja huu wa makanisa ya Kipentekoste kwa kuliona hili swala la usafi ni muhimu, hata kuacha kutekeleza pengine majukumu mengine ya kijamii na kuliona hili jukumu la usafi kwamba ni jukumu la kila mwananchi ikiwemo huo umoja wa makanisa ya Kipentekoste. Kwanza nipende kusema kwa kweli haijawahi kutokea mito wangu nilipoti hapa Singida. Kwa jumla hali ya usafi wa Singida kwa sasa kwa kiasi chake kwa kweli hali ya usafi si mbaya sana. Kwa hiyo tunaendelea kuomba muweze kujitokeza mara kwa mara kwamba isiishie leo tu, ili tuendelee kuboresha na kudumisha hali ya usafi wa mji wetu, na pia tuweze kuwaomba kwa sababu nyinyi maua mna jamii kubwa ambao wanashiriki ibada mbalimbali, tuendelee kuhamasisha wananchi wetu basi kwa hali hii, ili na wao waweze kuelewa kwamba jukumu la usafi ni swala la muhimu na ni jukumu la kila mwananchi, anatakiwa ashiriki na kuweka mazingira yake safi.